Uchaguzi mkuu 2025, mimi sina wasiwasi wowote kuhusu rais. Mi nafsi yangu ishaniambia kwamba rais ni Mama Samia Suluhu, hakuna shida yoyote, isipokuwa kinachotakiwa watu wawe wapole, wawe na utulivu, wawe na amani, wasifanye fujo ili kuharibu jamii. Na leo tulikuwa tunamsapoti shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi Alhadi Omar Kawambwa, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa jambo la amani. Amani ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo ndo tulikuwa tumemsapoti na kumtia nguvu Shekhe Walidi juu ya jambo hili. Kwa hiyo mimi nawashauri wa Tanzania tuwe wenye kuilinda amani na utulivu. Tusitake kuropoka ropoka tu kimeumana vita sijui nini. Sisi tunazijua vita kwa sababu tumeenda hizo nchi za kivita, tumeona namna watu wanavyodhalilika.
Kuna baadhi ya vyama vinasema vitakwenda barabarani kwa ajili ya kugomea uchaguzi. Hili unalizungumziaje? Je,
Mimi nawahusia tu wasifanye hivyo kwa sababu madhara yatakayokuja kutokea ni makubwa sana. Halafu annadamu hafide, Mwarabu anasema annadamu hafide, yani maana yake majuto ni mjukuu.
Na wewe ni Muislamu, na sasa katika waumini wa dini ya Kikristo Katoliki wameondokewa na kiongozi wao mkubwa Papa John Paul, Papa Francis, unalizungumziaje?
Mimi nawapa pole kwa sababu wao ni ndugu zetu, ndugu zetu wa damu, sisi na wao baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo nawapa pole kwa kufiwa na kiongozi wao, kama ambapo wao tukifiwa sisi na kiongozi wetu tutatupa pole.
Ulipata kumsikia au kumsoma Pope kwenye maisha yake hata kidogo, na unazungumziaje?
Hapana, sikuwahi kumsoma isipokuwa ninamfahamu tu kijuujuu.
Labda la kuwaongoza Watanzania na Waislamu kwa ujumla.
Kwa ufupi, si Waislamu kama ulivyosema mwanzo, Watanzania. Watanzania mimi nawahusia tu na kuihusia nafsi yangu, tudumishe amani na utulivu wa nchi yetu ili tupate kuishi kwa amani.